Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko katika jiji la Nairobi, tunazunguka katika mitaa mbalimbali jijini Nairobi, na hapa tuko katika eneo la Bama Market. Ni moja kati ya masoko ambayo maarufu sana kwa kuuza nyama. Kuna nyama za aina zote humu ndani. Unaweza kupata nyama ya ng'ombe, unaweza kupata nyama ya kuku, na vyote hivyo unavipata. Basi wananchi wako hapa kuhakikisha kwamba unapata huduma nzuri, lakini pia unapata na ugali mzuri sana. Hapa Kenya ugali mnaita sima, eh?
Ndiyo, twaita sima.
Mnaita sima. Basi niko na ndugu zangu hapa kutokea Kenya ambao tazungumza nao mambo mawili matatu, utawasikia wenyewe namna gani ambavyo wanazungumza, lakini kubwa tutazungumzia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo poa.
Ni aje?
Mzuri.
Sawa. Leo tumefika katika eneo lako na umeshikia kipeperushi cha Nabii Rolinga. Umeshawahi kumfuatilia vizuri?
Nishaimfuatilia kupitia FB na YouTube.
Okay. Ulipata kitu gani? Ulipata kujifunza nini kutokana na kumfuatilia?
Kumfuatilia kwangu nimeona kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu na anafanya kazi njema ulimwengu wote.
Ndio.
Ndio.
Kazi gani ambayo binafsi uliona au tukio gani uliliona ambalo lilikufanya kumfuatilia kwa karibu sana?
Kwa kuwa pia ana kipawa cha uponyaji, hicho ndio nimeona katika pande ya huduma yake.
Okay.
Ndio.
Anafika Nairobi na hapa tulipo ni karibu kabisa na City Stadium. Wewe binafsi kama mkazi wa Kenya una matarajio gani mtu wa Mungu anapokuja katika ardhi ya Kenya?
Tunamkaribisha huku Kenya kwa ajili tuko na furaha, kwa ajili pia mtume kukanyagisha miguu yake katika taifa. Kuna mambo makuu ambayo yatafanyika katika taifa letu.
Okay. Sawa, binafsi yako wewe unatarajia nini wewe binafsi on your personal level?
My personal level na expect healing katika taifa la Kenya na mambo makuu kufanyika na pia kufunguliwa kwa destiny pia taifa la Kenya.
Okay. Sawa. Sawa bana. Basi wakaribishe kwa lugha unayoifahamu wewe. Yeah, wakaribishe.
Tuwakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo. Tuwakaribisha katika huu mkutano mkuu. Tuomba mengi yafanyike kupitia na utukufu wote utamrudia Mwenyezi Mungu.
Amina.
Amina.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Haleluya TV, tunazungumza na ndugu yetu ambaye yeye ni mfanyabiashara katika eneo hili na ni butcherman kama ambavyo unaweza kumuona. Basi ameeleza namna gani ambavyo yeye binafsi alikuwa akimfuatilia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, amemfuatilia kupitia mitandao ya kijamii, anamfuatilia kupitia YouTube. Basi kote huko ndio kumempa nafasi ya kuweza kumfahamu na ameshikilia kipeperushi chake kama ambavyo unakiona katika taswira hiyo. Basi yote haya ni maandalizi kuelekea tarehe 10 ya mwezi huu hadi tarehe 12 katika uwanja wa City Stadium hapa barabara ya Jogoo. Lakini pia hivi ninavyozungumza zoezi la screening linaendelea. Watu wagonjwa mbalimbali wenye matatizo mbalimbali na shida wanaendelea kuingia pale uwanjani kwa ajili ya kuweza kufanyiwa screening, tayari kwa ajili ya kuweza kuingizwa katika utaratibu mzuri ambao watapata nafasi ya kuweza kuombewa na mtu wa Mungu, lakini pia watapata nafasi ya kuweza yale matatizo, shida na changamoto wanazozipitia katika maisha, Mungu aweze kuhusika nazo na kushughulika nazo moja kwa moja. Basi bado tuko hapa, endelea kufuatilia na nitakwambia tutazungumza na watu wengine wengi kama ambavyo unaona watu wako wengi hapa na ni eneo la biashara kama ambavyo unaweza kuona wakiwa wanaendelea na biashara zao katika soko hili. Na basi yote katika yote tuko katika jiji la Nairobi. Haleluya TV, changing the world from pain to praise, ndicho ambacho tumekuwa tukikifanya. Kwa hivyo endelea kutufuatilia na utaendelea kupata mambo mengi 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 mazuri kupitia Haleluya TV. Mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko jijini Nairobi, tuko katika soko hili la Bama, soko maarufu kabisa nimekwambia la uuzaji wa nyama. Nimekutana na mtu mwingine hapa, mkazi wa Nairobi, mkazi wa maeneo haya, atatuambia majina yake. Habari.
Mzuri sana.
Hebu tuambie majina yako.
Naitwa Michael Musimi.
Bwana Michael. Naona umeshika kipeperushi kinachomuonyesha Prophet Rolinga. Binafsi umeshawahi kumfahamu au kumsikia kutokea kwenye eneo lolote ile?
Nimemsikia hata kwa YouTube, nimemuona ya na nikasikia kana kwamba ni nabii mzuri.
Ndio. Wewe umesikia habari zake hizo na hivi sasa tunavyozungumza na wewe anakuja nchini Kenya. Wewe kama mkazi wa Kenya, matarajio yenu, unatarajia nini Mungu afanye kupitia mtu wake Prophet Rolinga?
Tunatarajia kana kwamba ataleta ujumbe mwafaka wa nchi ya Kenya. Na tunajua kana kwamba atakuja kujenga mioyo ambayo imemwondeka.
Okay. Maeneo gani hasa ambayo unafikiri unahitaji kusikia jambo kutoka kwa mtu wa Mungu?
Kwa maeneo kuhusu kukua kiroho Na watu kumjua Kristo na kukaa ndani ya Kristo. Hiyo ningependa kusikia kutoka kwake.
Sawa. Nataka uzungumze na wakazi wa Nairobi kwa lugha yako ya asili. Uwakaribishe kwenye mkutano huu hapo City Stadium.
Endwa ni ngumuthocha thini wa City Stadium kwena mkutano munene ula ukethiwa matuko 10 kuvika 12 ma Disemba ala maketha maendeto ni Prophet Rolinga kuma Tanzania. Yeah.
Sawa sawa. Asante sana basi, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Tunaamini na wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao utahudhuria mkutano.
Nitakuja.
Asante sana. Mtazamaji Haleluya TV, bado tuko hapa sokoni na nitakuletea bado watu wengi sana katika maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi ambao wengi wanazungumza namna ambavyo wanamfahamu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Endelea kufuatilia Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Tunabadilisha maisha ya watu kutokea kwenye maumivu kwenda kwenye shangwe.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.